Mbalimbali zikiendelea kuathirika kutokana na ugonjwa huu wa corona na wafanyakazi kufutwa au kupunguzwa mishahara, wengi wamesalia na masaibu ya jinsi watakavyomudu maisha yao. Baadhi ya Wakenya wanaitaka serikali kuingilia kati na kushinikiza wamiliki wa nyumba kuweza kupunguza kodi angalau kwa muda.
Nje ya lango kuu la hoteli ya Leopard Resort katika kaunti ya Kwale, Gentrin Luhombo alitangamana na wafanyikazi wengine muda mfupi tu baada ya kuarifiwa kwamba hoteli ilikuwa imefunga milango na maarifa yao haikuhitajika tena. Tishio la virusi vya corona lilikuwa limekwamisha sekta ya utalii na hoteli hii kama nyingi nchini haikuwa na budi ila kusitisha shughuli zake zote. Lakini Gentrin ni mwingi wa masaibu. Anasema mbali na changamoto ya corona, hoteli hiyo haijawalipa kwa miezi sasa.
Huku nje kuna watu wanateseka, kuna wamama wanateseka, kuna wazee wanateseka. Inapokuwa unafanyia mtu kazi, inabidi mtu akulipe pesa yako, si ya kwamba tuwe tunashikana kila wakati tunagoma na pesa.
Wasimamizi wa hoteli walisalia kimya licha ya kelele za wafanyikazi hawa, masaibu yao yakiwa jinsi watakavyopata pesa za kulipa kodi za nyumba na kukidhi mahitaji yao ya kila siku.
Hata nikikaa kule nyumbani na sina kitu cha kukula, lazima nitatoka kwenda kutafuta. Kwa hivyo sisemi ati corona hapa haiko ama kule kwingine haiko. Kuwe kuna corona, kama kuna corona, tupewe pesa yetu.
Mkurupuko wa maradhi ya corona unaendelea kuyumbisha na kulemaza uchumi na maisha ya Wakenya, wengi wakisema kwamba hali inaendelea kuwa ngumu, hasa siku zinavyozidi kusonga na maambukizi yakizidi kuongezeka. Mtaani Imara Daima jijini Nairobi, tunakutana na Charles Ngwala, mfanyikazi wa shirika la ndege la Kenya Airways, moja ya kampuni zilizoathirika sana na janga la corona. Huku biashara za ndege zikizidi kuyumbayumba, Ngwala ametupa macho yake angani akiomba Mola afanye jambo.
It also brings into perspective, do I need to talk to my landlord to at least assist me weather this situation for the next 2 or 3 months or until the situation stabilizes?
Janga la corona limeathiri pato lake hasa baada ya KQ kukata mshahara wake kwa asilimia 75. Shirika hilo lilichukua hatua hiyo kama njia mojawapo ya kusalia angani. Anasema ingawa KQ imefanya vyema kuhakikisha watakuwa wanapata kitu kidogo kila mwezi, kitumbua chake kimeingia mchanga.
Rent what that we pay here at the moment is quite steep, given that this is a middle-class neighborhood. It's about 45,000 shillings. And basically, with what I will take home, I think I'll only be able to pay rent. Then it means at the end of the day, you really have to look for other sources of income to be able to then live on in terms of buying food, being able to pay your loans.
Ni wazi Wakenya wengi wanapambana na jinsi watakavyoweza kulipa kodi za nyumba mbali na kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Serikali bado haijaweka wazi jinsi suala hilo litaangaziwa, ila waziri wa afya anataka tu waajiri kutopunguza mishahara ya wafanyikazi. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.